PTV Tanzania.
Yo yo, niko na PTV Tanzania, ndio mpango, usio bana eh? Chama kubwa hili, chama la wana.
Kipi kinakusukuma kuwa mthubutu? Nakumbuka tumefanya interview na DJ Spino akasema kwamba ulimcheki, una kazi naye na vitu vingine. Hizi guts za kufanya yote unazipata wapi?
Mimi wakati naanza kuimba, plani yangu sio tu niimbie Tanzania, East Africa au Africa tu. Plani yangu mimi niimbie dunia. Na mziki ulivyo mzee, kuna msanii anaweza akawa nje anaita Tanzania lakini kwao haiti. Yaani unanielewa? Kuna wasanii anaweza akawa ni Mtanzania hapa hit, anaweza akawa sehemu zingine watu wanamjua. So mziki uko hivyo, kuna sometime kuna sehemu unafika, kuna sehemu haufiki. Kuna wasanii wengi ambao wanahit sana nje huko watu hawajui. Kuna msanii anaitwa Khalid anahit sana nje huko watu hawamjui. Kuna mtu anaitwa Belish anahit sana nje huko hawamjui. Hadi Ed Sheeran mwenyewe anahit sana, lakini naamini Watanzania wengi, Wabongo wengi ambao hawafuatilii, unaweza kushangaa hata hawamjui. So that's not a fact kwamba msanii sio mkubwa. So point yangu mimi ni kwamba nataka tutangaze mziki wetu wa nyumbani sehemu zingine ambazo watu hawajafika. Nora Fatehi hakuna mtu anamjua hapa. Lakini Nora Fatehi star mkubwa sana kwao, star mkubwa sana Uarabuni. Na mimi nimefanya naye kazi Pepeta, wimbo unafanya vizuri sana. Ilitakiwa tuwe na show Paris, sema tu mimi kuna mambo yangu ya visa ya kwenda sawa. Lakini hadi watu walikuwa wana complain, Ray why hujaja, Ray why hujaja. Hata kwenye siku ya Independence Day ya India, if I'm not mistaken, watu kibao wananifuata wananiambia Ray wish, Ray to wish, Ray to wish. So you can tell kwamba napata mashabiki wengi. Kuna mtu hapa anaitwa Asisola. Nimefanya naye ngoma inaitwa Mata Batida. Ina hit kwao sana, ni Mdachi huyo jamaa. Huku watu hawamjui. So my focus inawaza mbali, na ndio maana mimi kazi zangu kuna sehemu zinaenda kuangaliwa ambazo hata mwenyewe nilikuwa sitegemei, kwa sababu unatengeneza ile yes. Na sasa hivi kuna kazi ambazo wamenicheki baada ya kutoa maboko. Kuna watu wengi ambao wamenicheki ambao ni kutoka Colombia, wale watu wanapiga ma views bilioni 2, bilioni 3. So watu wakae wasubiri maajabu, kwa sababu mimi sipendi kusema nitaongea ndaji oh tali mimi no, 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 I can't do that. Mimi naacha kazi yangu nayoifanya ionekane na watu waendelee kusupport, tuendelee kuwakilisha nchi. That's all I do.
Umekuwa ni msanii wa kwanza kutokea kwenye cover ya Africa Now, lakini kama hiyo haitoshi, umetokea vile vile kwenye chart za Billboard. Wewe ni msanii wa kwanza.
Oh yeah.
Hii inaongea nini katika muziki wako?
It's love bro. Ukijituma na ukiwa unamuomba Mwenyezi Mungu, ukiwa na dreams, vitu vinaanza kutimia. Siwezi kusema vimetimia vyote, lakini nashukuru Mungu kwa hicho ambacho nakipata, kwa sababu kabla hujaenda mbali, mimi nilikosa tuzo mwaka ambao nimetoka, ambao ilikuwa ni tuzo ya best new artist. So mwaka uliofuata nikajua kabisa du, kama nilikosa best new, manake hii inayotaka niingie sasa hivi ni best male. Sasa best male nitapambana na kina Burna Boy, kina Davido. Lakini Mungu mkubwa, nikaingia kwenye BET na nikashinda. And I'm the only person ambaye niko na tuzo ya BET. Kwa mimi kwangu naona ni vitu vikubwa ambavyo Mwenyezi Mungu ananifanyia. So only all I can say, watu waendelee kusupport na waendelee kumsupport Rayvanny. Vitu vingi vizuri vinakuja. Yes, I can't let them down. Hakuna binadamu ambaye anakosa mahusiano, lakini kuyaweka public au kutoweka public au kusema au kutokusema ni decision ya mtu. So what nimejifunza ni kwamba mpenzi ni wa kwako. Unanielewa? Unapoweka mambo mtandaoni watoto wanaona winji winji, maanake wenye mikuki, wenye mishale, wenye nini wanaanza mashambulizi. Unabakia na mtihani wewe. Je, atakwepa mishale yote? Yeah, that's all I can say. So mimi kuongelea mapenzi, kuongelea vitu vyangu, I'm not ready for that.
Kahama.
Yeah. Yes, Kahama tarehe 29 mwezi wa 8, it's going down. Kahama Stadium, uwanja wa taifa wa Kahama, tunakuja kukiwasha. Kuna wasanii wa Wasafi wanabidi wafanye interview. Bless. Mbosso Khan.
PTV Tanzania.
Yo yo, niko na PTV Tanzania, ndio mpango, usio bana eh? Chama kubwa hili, chama la wana. Usibomoke, mambo yao makubwa sana. Salute.
Wananiita KR Mula G baba, mziki mkubwa CD 700, au sio? Unaangalia PTV Tanzania afu una subscribe vile vile, au sio? Unapata mambo mengi katika mitandao, kila kitu, yani kila kinga flengwe humu humu ndani ya PTV Tanzania, au sio?